Yo, ebana, tunatoa pole kwa tasnia ya filamu nchini Tanzania kwa kumpoteza mmoja kati ya wachekeshaji nguli kabisa nchini Tanzania kuwahi kutokea, maarufu kama Erick. Na hapa kwenye 255 Extra leo tupo na rais wa shirikisho la filamu nchini Tanzania Bwana Elia Mjata, anatuelezea kuhusiana na msiba huo na kinachoendelea kwa sasa.
Ni kweli amefariki na msiba upo Kibaha na taratibu za kusafirisha kwenda kwa Mwanza zimeanza. Ndio. Kwa kweli sisi kwenye upande wetu wa filamu hatukuwa tunajua chochote kuhusiana na kama aliumwa au nini, lakini asubuhi ndo tumepata taarifa kwamba amefariki na tunashughulikia hayo mambo yote na kujua pia nini kimesababisha kifo chake. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mchapakazi, kwa sababu kama mtu ameweza kutoka Mwanza kaja Dar es Salaam bila ndugu na akaweza kufanya kazi kwa kipindi cha miaka mingi na kuweza kujulikana, leo hii amefariki na watu wengi wamepata taharuki. Kwa kweli ni mtu ambaye alijitahidi kupambania kipaji chake. Hicho ndicho anachoweza kusema. Sasa hivi tunaendelea na vikao na kuona tunawezaje kumsafirisha mwenzetu kwenda nyumbani kwao kuhifadhiwa, sababu ni lazima asafirishwe. Wito wangu mimi kama rais kwamba kwanza tushirikiane kwa pamoja. Kifo mara nyingi ni fumbo kwetu sisi wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba yeye yupo, na pamoja na kwamba tunaishi, lakini tujue kwamba hapa duniani tunapita, lakini lililopo mbele yetu ni kwamba tuhakikishe tunaungana kwa pamoja kuweza kumstiri mwenzetu na kumsafirisha kwa heshima.
Lakini pia tupo na rafiki wa Erick ambaye pia alikuwa ni kameramani wake na alikuwa karibu naye hadi dakika za mwisho kabisa. Anatuelezea kiundani kabisa juu ya kilichosababisha umauti wa mshikaji wetu.
Ni kweli amefariki alfajiri ya leo, amefarikia Kibaha sehemu moja kunaitwa Tanita, baada ya kuumwaumwa sana na nini ndo amefariki alfajiri. Kaumwa nahisi takriban hata mwezi hivi au na, kwa sababu kuna kipindi alivyoanza kabisa aliumwa, nakumbuka tulimpeleka hospitali pale Buguruni, inaitwa nini sijui ile hospitali ipo Buguruni kwa Mnyamani pale pale, ndo akaanza akapatapata matibabu na nini na nini, lakini mpaka juzi Ijumaa pale tukapewa transfer tukampeleka, tukaenda naye Ocean Road kwa sababu walituambia ana nini, ana kansa ya ngozi. Kwa hiyo tukaenda naye mpaka pale Ocean Road pale, wakamkata nyama ya paja kwa ajili ya vipimo, tukaambiwa turudi nyumbani mpaka tarehe 22 ndio twende tena Ocean Road kwa ajili ya kuchukua majibu ya huo ugonjwa wake. Kwa hiyo imeenda nikampeleka tena Kibaha kwa huyo mtoto wa dada yake. Kufika pale mpaka jana, yaani mpaka jana tu na yenyewe ikanitumia clip kwamba bwana miguu imevimba, maana miguu sasa ikawa imemvimba kabisa hivi. Kwa hiyo tukapanga leo tena tuende tena hospitali. Kwa hiyo hapa asubuhi ndo mjomba wake anipigia hivi, kaniambia bwana jamaa yako amefariki. Sijapata ratiba kamili, ila hapa niko njiani, niko mimi na Tini White hapa ndo tunaelekea hapo. Mimi hapa naitwa Yoso Mashoti, ni kameramani na ndo mshikaji wake sana.
Kwa niaba ya team XXL na Clouds Media Group tunatoa pole kwa wote ambao wamefikwa na msiba huu.